Kutukumbusha kuhusu fighting a good fight of faith. That's the message ambayo tutakuwa tunaangalia during this week. Kupigana vita vizuri vya imani. Kupigana vita vizuri vya imani. Kwa hivyo that's the message ambayo tunaenda kuangalia ndani ya wiki hii. Fighting a good fight of faith. Fighting a good fight of faith. Tutaanza from the book of Matthew, kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Matthew chapter number 11 and verse number 12. Yesterday it was a very powerful Sunday service ambayo Mungu alikuwa anatukumbusha kwamba maisha ni siri. Maisha ni siri. In other words, mystery of life. We discovered that life is full of mysteries. Now, just a way of continuing from yesterday, all those mysteries of life tukaziona kwamba ziko ndani ya Kristo. Na nataka tuanze kuangalia ndani ya wiki hii kwamba tutaweza tukufunuliwa na kufanyika hizo siri ambazo tuko nazo ndani ya Kristo kwa ajili ya ufalme wa Mungu kupitia imani, imani ambayo is a violent faith, imani ya kupigana.
Kula kama umenyamaza.
I'm not talking about faith of ordinary.
Utamwaga.
I'm talking about faith that is violent. That's why I'm talking about fighting a good fight of faith. Maisha ya Mkristo si maisha rahisi vile nilikuwa nafikiria nilipokuwa naokoka mara ya kwanza. Because mara nyingi unapohubiriwa Injili unapata kwamba unapewa ile hali ya kuona kwamba unapoingia katika wokovu ni kama mambo yatakuwa marahisi. Lakini nimekuja kudiscover kwamba ndani ya salvation we need to experience what we call power ambayo inatokana na Mungu mwenyewe, ndio tukaweza kuexperience mysteries ambazo zimefichwa kwa ajili yetu kama our destinies in Christ Jesus. In the book of Matthew chapter number 11 and from verse number 12. Kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 12. Matthew chapter number 11 and verse number 12. The Bible say, Matthew chapter number 11 and verse 12. And from the days of John the Baptist until today, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. Sema amen. Sijui hapo nasema na gani, kama kuna Kiswahili ama kuna lugha yako. The Bible says the kingdom of God, tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka wakati wetu ambao ni sasa, Yesu anasema kwamba ufalme wa Mungu una, I don't know what to put in Kiswahili. Who has a Kiswahili? Unaenda kwa Kiswahili, kusoma Kiswahili mama. No.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, nguvu nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana nabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mtakaa kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja.
Malizia hapo. Now, Bible say, so you read in your own language because Kiswahili inaweza kuwa ngumu ku explain what I want to explain. That tangu wakati wa John the Baptist until today, ufalme wa Mungu unateseka, amen, ama unanyakuliwa katika hali ya nguvu, wala sio katika hali ya diplomasia. In other words, siri za ufalme. Remember, Yesu akaambia wanafunzi wake kwamba kwenu nyinyi mmepewa neema ya kujua siri za ufalme. Kwa hiyo sio watu wote ambao wako na siri za ufalme, na zinapofunuliwa kwa Wakristo ambao wamemwamini Kristo, anasema vitu hivi vya kifalme Havipatikani kwa urahisi tu, havipatikani katika njia ya kidiplomasia, hapana. Anasema uwezo wa kupata vitu vya kifalme ama kunyakua ufalme mwenyewe unafanyika katika njia ya nguvu na mamlaka ya uweza. Amen. Kwa hivyo wokovu sio rahisi jinsi tunavyofikiria. Maisha ya wokovu sio rahisi jinsi wanadamu wanavyowaza, hapana. Maisha ya wokovu yana gharama yake. Amen. Maisha ya wokovu yana gharama yake. I repeat again. Kwa nini Yesu akasema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji? Because Yohana alipofunuliwa habari za ufalme wa Mungu, alipofunuliwa habari za Yesu Kristo, alipofunuliwa habari za the way maker to our heaven ambaye ni Kristo, alipitia changamoto za kukataliwa na watu. It was not easy. Amen. Kwa hivyo things of God, mysteries of the kingdom, our inheritance in Christ Jesus, they are not attained diplomatically, they are attained by force of faith. Amen. Kwa hivyo faith is a force. Faith is a force. Ukisoma in the 2 Timothy chapter number 4 verse 7. Paulo anaambia Timotheo, oh now my son, nimepigana vita vizuri. Amen. Nimemaliza mwendo na sasa nimehifadhi imani. Nimepigana vita vizuri vya imani. Nimepigana vita vizuri vya imani. Na anaposema hivi akienda kumaliza safari yake kutumikia Mungu, anza kudiscover, anza kuanalyze mtembeo wa Apostle Paul katika maisha yake ya kumtumikia Kristo na Mungu katika imani yalikuwaje? Hayakuwa maisha marahisi ambayo tunaweza kuwaza ya kwamba salvation is just an ordinary simple lifestyle ambao unaweza kuishi. Amen. Kama anaposema kwamba nimepigana vita vizuri vya imani, it means mtembeo wake mara zote, siku zake zote zilikuwa nyakati ambazo zilikaa kama za vita vya imani. Amen. Kwa hivyo we fight. Our battles in faith is a war. That's what I'm talking about. Fighting a good fight of faith. I have fought a good fight. I have kept the faith. I have fought a good fight. Anasema kwamba if you compare my life to the service I gave unto God, it was like a war. Ilikuwa ni kama vita. Because faith in Christ is a war. Amen? To the enemy. Faith in Christ is a war to the enemy. Kwa hiyo Mungu anaposema hivi ya kwamba the kingdom of God suffers violence, it means kwamba there are only those who are violent, ni wenye uwezo na mamlaka na nguvu za kiimani watakaoweza kuuteka. Ametumia the word watauteka, watauteka. Hazungumzi kufika mbinguni, hapana. Anazungumza vitu ambavyo vinapaswa kuonekana ndani ya maisha yetu kama Wakristo, mabalozi wanaowakilisha ule ufalme katika dunia hii. Daniel aliomba 21 days, maombi yake yakazuiliwa. Why? Katika persistence ya maombi na mafungo for 21 days ilikuwa ni vita katika ulimwengu wa anga wa kiroho. Amen. Na vitu vyake vikareleasiwa. Kwa hiyo kilipomfanya aendelee kuomba, it was a violent of faith. Ilikuwa ni imani ya vita, ilikuwa ni imani ya mamlaka, ilikuwa ni imani ya nguvu. Wenda apende asipende shetani na mamlaka ya giza kuzuia vitu vyangu, katika imani ndani ya Kristo, I must get my answer. Sema amen. Kwa hiyo I am fighting a good fight of faith. What is saying? Therefore, if you are If you don't fight, you never win. If you don't fight, you never win. Kama imesema kwamba it suffers violent, na wenye nguvu wanaoshika kwa mateka wenye nguvu, ni kumaanisha gani? Mama Lea, usipopigana basi hauteki. Amen? Remember that. If you don't fight, you don't win. Mungu amesema in the book of Jeremiah kwamba mawazo yangu ni mazuri kwenu, kuwapatia tumaini na maisha mazuri ya usoni. Ni sawa, ni ahadi, ni sawa, iko ndani ya maagano, ni sawa, unaamini hivyo. But if you don't fight by faith, if you don't fight by faith, you never become. Amen? Haufanyiki chenye Mungu amesema kwa neno lake. Imani nini? Faith is the substance of things hoped for. Hebrews chapter number 11 verse 1. The substance of things hoped for. Kuna vitu ambavyo tunavyoviomba, tunavitarajia. Anasema kwamba the evidence of things not seen. There are things we are hoping for and there are things we haven't seen that we are hoping for. Ili tukaweza kuwa navyo kama watoto wa Mungu wa imani, we must engage ourselves katika imani ya kupigania vile ambavyo hatujaviona, ijapokuwa twavitumainia. Amen. Faith. Fighting a good faith of faith. Akasema mwenyewe Mungu kwamba bila imani hakuna mtu yote ambaye anaweza kunipendeza. Why? Vitu vyake na ufalme wake unakuwa tu understood on the basis of faith. Mungu anakuwa understood. Tunamuelewa Mungu by faith. Tunamuelewa Kristo by faith. Tulimkubali by faith. Tumefanyika kama yeye watoto wa Mungu by faith. Kwa hivyo bila imani hautakuwa na uwezo wa kuteka vitu kutoka kwenye ufalme ule wenye vinapaswa vije pia katika njia ya imani. Amen? By faith. If you are writing, everything is available for everyone in Christ. Write that statement. Everything Zipporah is available for everyone in Christ Jesus. Everything is available for everyone in Christ Jesus. But not everything is possessible without fight, without a fight. I repeat again. If you're writing, everything is available for everyone in Christ Jesus. But not everything is possessible without a fight. Powerful statement, Gabriel. Ya kwamba kila kitu kiko tayari kwa kila mtu ambaye ako ndani ya Kristo ni sawa, lakini sio kila kitu ambacho kitamilikiwa na kila Mkristo pasipokuwa na vita ya kiimani. Amen. Very powerful statement. Kwa hivyo you have your healing in Christ. You have your blessing in Christ. You have your promotion in Christ. You have your future in Christ. You have your tomorrow in Christ. Maisha ya masomo na watoto wako yako ndani ya Kristo. Lakini nasema kwamba kuna vitu vitaonekana na hivi vyote tumepewa ndani ya Kristo, lakini sio vyote ambavyo tutavimiliki sisi wote kama Wakristo pasipo fighting by faith. Amen. Pasipo kupigania kwa imani. Kwa hiyo healing is there. So you can ask yourself, how comes kwamba people come here, huyu ako na cancer, huyu ako na cancer, huyu akaponywa cancer, huyu hakuponywa. Kwa hivyo the healing was available for all of them, but not all of them had the power to possess, because one of them had the fighting force of faith. Amen? Sio wakati wa Bartimayo, it's not only Bartimaeus who was blind. We had other blind men.
Ambao walikuwepo wakati Bartimayo, lakini Bartimayo alikuwa na what we call a force of a fighting faith. Hakuona aibu, alipaza sauti kivita kiroho ya imani, akasema, "Jesus, Son of David, have mercy on me." The rest were there, waliachwa kama hawajapokea muujiza wao kuona. Amen. Fighting a good fight of faith. Kwa hivyo all things are available for all people in Christ Jesus, but not everything is possessable without a fight. Kwa hivyo there are things that tutapata, lakini kuna deeper mysteries and divine encounters ambao tutazimiliki tu, Rebecca, by engaging ourselves in fighting by faith. Yule mwanamke ambaye aliponywa shida ambayo alikuwa nao ya kutokwa damu for 12 good years, sio kwamba alikuwa peke yake, tulikuwepo na wengine kama yeye ambao walikuwepo katika that city, that village. Lakini Bible says this woman and engaged a violent faith, a violent faith. She went against all the protocol, alivunja procedure, akapenya katikati ya wanaume, akaenda akasema, "If only inaweza guza tu pindo la vazi la Kristo." What is that? It's a violent of faith. Amen. I must get it, whether they obstruct me or not. By force of faith, I must get it. She received an encounter. Fighting good fight of faith. Fighting good fight of faith. Fighting a good fight of faith. If you're writing, without contention, without contention, without contention, there cannot be a possession. Without a contention, yani bila mapigano, bila mapigano, bila mang'ang'ano, hatuwezi uka experience kumiliki. Sema amen vizuri. Bila mapigano hauwezi uka experience kumiliki. Ndiye akasema ufalme wa Mungu, it suffers violent. Not diplomacy. It suffers violent. That woman was violent. Zacchaeus alikuwa violent. Bartimayo alikuwa violent. 10 lepers walikuwa violent. Kwa hiyo kuna vitu vitakukujia ni sawa. Why? Tuko watoto wa Mungu. Lakini kuna vingine havitakuja tu until to engage katika a fist of war ya imani kuviendea. We go for them to possess by a fight of faith. Sema amen. We go for them. Kwa hivyo without contention, without a fight, there can never be a possession. There can never be a possession. Kwa sababu Mungu anaponyoosha mkono kutubariki, Mungu anaponyoosha mkono kutunenea, anapoachilia vitu vyetu kama siri zenye ziko ndani ya Kristo kwa ajili yetu kama baraka. Maanake si mapenzi ya Bwana ukae ndani ya machozi, si mapenzi ya Bwana uishi maisha haya umaskini, si mapenzi ya Bwana uishi maisha kuparara, si maisha ya Bwana uishi maisha ya magonjwa. Mungu amenyoosha ushindi at Calvary, ametufanya washindi ndani ya Kristo. We are now more than conquerors. It can remain a story, it can remain a narrative if you don't engage yourself in a fight of faith. Amen? Fight of faith. Going for it. Going for it. Because when he has released it, the devil opposes. When he releases it, shetani anapinga. Anapoachilia, the princes of Persia wana withstand the angel. Kwa hivyo our persistent kwa imani kuendelea kwenda mbele za Bwana, we must It. We must get it. It dislodges the authority of the devil, and finally we get it. Amen. Kwa hivyo there's no possession without a fight. Therefore, from tonight, I release anointing upon you to begin to fight for your possession. Sema amen. I release a special anointing during this week, ya kwamba Mungu akupatie imani uanze kupigania vitu vyako. Sema amen. Acha yote ambaye ameitangaza adui wa mipango za Mungu kwa ajili yako, acha kuanzia leo your hand of faith ishike koo yake in Jesus' name. Amen. Fighting, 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 fighting for our faith. Siku moja akafundisha habari za maombi katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, akaambia wanafunzi wake kwamba you know what, men ought always, regularly, time to time, without losing hope, pray. They need to pray always. Wanahitaji kuomba kila siku pasipo kukata tamaa. Akapeana mfano wa mjana ambaye alitaka haki yake kwenye hakimu ambaye alikuwa mkatili, hamjui Mungu. Akaenda mara ya kwanza akafukuzwa, akaenda mara ya pili akafukuzwa, akaenda mara ya tatu akafukuzwa. Mara alipoenda ingine, yule jamaa akasema kwamba nimechoka na nimechoshwa na huyu mwanamke, atakuja kuniaibisha siku moja mbele ya watu wangu wenye kuheshimiwa. Amesema kwamba alimpatia. The issue is this, whether he gave that woman her right, whatever alikuwa anapigania kwa moyo mzuri ama mbaya, the fact remain, mwanamke by persistence ya kupigania, amen, imani ya kupigania kwenda by faith pasipo kuchoka, alipata haki yake. Yesu akaambia wanafunzi wake, itakuwaje mkijitoa na kufanya hivyo kwa maombi mbele ya Mungu wenu kwa imani, hamuoni kwamba yeye atawapatia vitu vyote? Amen. Kwa hivyo from today, during this week, Mungu atusaidie. Nataka Mungu upige jeki imani yako itoke from ordinary. Nataka uangalie yule mama mwenye damu kwa miaka 12, utuweke hiyo position. Nataka uangalie watu wote ambao wali experience miracles, walioendea Yesu Kristo, how they were violent, how they were violent, how they were violent. Lazaro alipokufa, the Bible said they went to call Jesus. Kilichofanya waende kumuita Yesu, it was a faith of violence. Ilikuwa ni imani ya vita. Amen. Ni kwamba I am tired, something has to happen. You must become tired in your condition. Lazima uchoke na umaskini na njaa na shida ambayo tumezifungia ama zimetufunga for so long. Tuanze kuambia Bwana, from today our story must begin to change once and for all. If you believe it will happen during this week, mpigie Bwana makofi, mwambie it will happen. Hallelujah. Faith, engaging a violent faith. A violent faith. Ulipeleka CV, peleka ingine tena. Amen. Ulianza kazi, biashara ikafunga, anza ingine tena. Sema amen. Ulikuwa na mchumba akakataa, akasema umeparara, hauna sura tena. Amini Mungu for another relationship. Sema amen. Ulikuwa hauna chochote, hamjui utafanyaje. Amini Mungu for better things. Walivyokuita sio kivyo ulivyo, uko kiumbe ambacho cha destinies, ambacho kimebarikiwa tena sana katika maagano yako na Kristo at Calvary. But fight for what belongs to you. Fight for your right. Amen. Fight for your prosperity. Fight for your promotion. Fight for everything by faith, and God shall make you become. Amen. Look at, nikimaliza, look at the book of First John.
First John, I'm winding up. 5. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Are you there? First John 5:4. Bible says, for whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Amen? Now that word overcome, it means it is coming from a place of war. Nikisema kwamba I have overcome it, it means kwamba ilikuwa ni vita. Kwa hivyo nasema kwamba hivi aliyezaliwa na Mungu, ambaye ndani ya Kristo amefanyika mtoto wa Mungu, anasema huyu ana uwezo kwa imani kushinda dunia. Kwa hivyo umaskini, njaa, magonjwa, economical crisis and inflation haitaku affect us, it's affecting others. Lakini sasa gani? This is what overcomes the world, our faith. Amen. Kwa hivyo ni imani, ni imani, a violent one that overcomes faith. Kwa hiyo umeanguka, usilale pale, amka tena. Ambia mwenzako hivyo. Amen. Ambia ule mwenzako nyuma, mwambie vizuri, hata kama uko mbali. Kwenye umeangukia usibaki pale. Amen. Rise up, rise up, rise up by a violent spirit of faith in you. Amen. A violent spirit of faith. You miscarried, conceive another one. Amen. Yes. You lost it, pursue another one by faith. Many Christians will give up pasipo kujua tuko na uwezo wa vitu vingine tena, kwa sababu tunaenenda katika system ya dunia, lakini sisi tumezaliwa na Mungu, tutashinda dunia. Sema amen. Na kwa imani tutashinda, kwa imani we shall overcome. Kwa hivyo prepare yourself during this week. It's going to become a very exciting time as we discover and unveil the mystery of fighting a good fight of faith in Christ Jesus. Mungu akupatie hiyo imani kuanzia leo. Mungu akupee hiyo imani kuanzia leo. Imani iliyokuwa ndani ya Paul ikuje ndani yako. Amen. Imani iliyokuwa ndani ya Yesu mwenyewe ikuwe ndani yako. Imani iliyokuwa ndani ya kina Bartimayo, ndani ya kina all those women and men. Imani iliyokuwa ndani ya wale wanawake ambao when Dorcas alipokufa Tabitha, wakasema haiwezekani huyu mama akalala akaenda hivyo, hatutamzika. No, wakasikia kwamba oh, kuna mtu anaitwa Peter ako mahali, lazima aitwe, huyu mama anaweza kafa. The Bible said they had that violent faith. They fought that faith. They fought that spirit of faith. They had that power. Amen. Bible said when Peter came, aliona mioyo na imani ya hawa mama, akaambia Mungu, in this condition you cannot resist. This woman must rise up. Amen. Na aliamuka. Nataka imani kuanzia leo ianze kutushikia in Jesus name. Amen. Vitu vyetu vilivyokufa lazima viamke by fire, by force. Stand up wherever you are on your feet and let's pray. We go home. Remember, nazungumza kuhusu faith, fighting a good fight of faith. Lift up your hands wherever you are. Our Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, I bless your people today. As we begin this week of praying, as the fourth week of 20 or 40 days of divine encounter, natabiri kwamba imani ya kupigania vitu vyetu inaenda kuumbika ndani ya mioyo yetu katika wiki hii. Vitu vyetu tulivyovipoteza lazima vitarudia, vilivyokufa lazima vitaamuka, vile ambavyo vilichukuliwa vitarejeshwa. Mungu, tunaomba ukapate kutusaidia because faith is our driving force to our levels of mysteries being manifested literally in our lives. We give you the praise as we dismiss and go home. Let your power and your grace keep us and protect us from all the attacks of the enemy. Tupee chakula kwenye meza, tupee pesa kwenye mifuko yetu, tupee pesa katika banki zetu, tupee mfalme uwezo na afya, Tufunike katika kivuli cha mkono wako, kwa sababu wewe ni mwaminifu ambao ni Mungu mkuu. Umesema kilichozaliwa na Mungu, Mungu ni hakiwezi kashindwa na dunia. Kwa hivyo tunatangaza kuanzia leo hatutashindwa, tutakuwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tunaamini, na kila mmoja aseme amen. May God's faith come upon each one of us tonight. In Jesus' name I pray. Amen. Bring your offering.